Of course wengi tulikuwa tunasubiri kwa upande wa pili Zuchu aka Zuhura hivyo naye atakuwa na lipi la kuzungumza baada ya ile video jana ambayo ikimuonyesha Diamondplatnumz akiwa ameshikana mkono like romantic well yeye pamoja na Mama T, Zari the Boss Lady. Kwa upande wa mume wa Zari tulimuona alireact na akaamua kufuta picha zote katika akaunti yake ya Instagram, katika akaunti yake ya Instagram yake, sijui unanielewa, alifuta picha zote za Zari. Lakini pia baadaye baadaye tulimuona dada ya taifa Mange Kimambi naye akaamua anamuita Zuchu kama desperate person, lakini pia kama vile mtu asiyekuwa na pakwenda, kwa sababu ukiangalia honestly matukio ambayo Diamond amekuwa akimpiga nayo Zuchu ni makubwa, ukijumlisha mambo ya Fantana and all that, baby mamas dramas, ni mambo mengi, sio unaendelea, ambapo kwa mwanamke wa kawaida tu asingeweza kuendana na hizo hekaheka zote. Sasa baada ya lile jambo la jana kutokea, Zuchu aka Zuhura yeye alikuwa na haya kwake ya kuzungumza leo, ambapo amethibitisha rasmi kuachana na mtu mzima Diamondplatnumz, ambapo amekiposti hiko kipindi hapo, I mean clip cha Mendes akiwa anazungumzia kuhusiana na watu wakizoeana sana, ni mtu akikuzoea sana na kuwa kurespect. So as for Zuchu, hilo jambo lilikuwa limemchosha. Sasa alichokuamua kukifanya leo kupitia katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo video, aliisindikiza na hii caption. Aliandika hivyo: "Hello fan family", yani fan alafu familia yake. "I had to post this to clear the conscience. Kuanzia leo mimi na Nasibu aka Diamondplatnumz hatupo. I know this has been our thing, but I had as it is. Kuachana na mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ni ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimeonekana kwetu hakipo. As for him, bado tuna kazi pamoja. I wish him and his family the absolutely the best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii siyo riziki yangu. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya, naomba kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru, amani. As for me now, kazi iendelee and I'm single." Akaweka na kiemoji cha cheers pale, akasema "You are truly Zuchu." Sijui unanielewa. So ukisoma huu ujumbe wa Zuchu alichokizungumza, kikubwa alichokimaanisha ni kwamba kwa upande wao katika mapenzi yao yeye na Diamond, it might be yes, kweli walikuwa wanapendana, tulikuwa tunaona ni namna gani Diamond alivyokuwa akimspoil Zuchu, lakini kwa upande wa heshima, kuheshimiana, kutokuaibishana katika mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kimekosekana katika mahusiano yao. So ndo kitu ambacho kimemshindwa, I mean amekishindwa Zuchu katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamondplatnumz. So let's keep it wait and see, kwa sababu tumekuwa tukiona hawa watu wamekuwa na back and forth, wakiachana wanarudiana, sometimes wanakuwa na trend tu ile kutikisa mitandao and something like that. Lakini kwa hiki alichokiandika Zuchu, I don't know kama hawa watu kama wanatania au ni trendings, kwa sababu pia as human kutukanwa kila siku, kuonekana mjinga and all that, na Diamond amekuwa ni mtu wa matukio kila kukicha. So I think hata yeye kwa namna moja ama nyingine kuna namna inakuwa ina let down, kuna namna pia kitukano anakuwa anajisikia vibaya and something like that. Tuambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hii breaking up ya taifa, by the way, ya mtu mzima Zuchu pamoja na Diamondplatnumz. And what do you think? Do you think this is true? Au ni ile teasing ambaye Diamond pia yeye aliamua kutufanyia, I think the first January, mwaka huu mwanzoni pale kwenye January, pia Diamond aliamua kufanya kitu kama hichi. So let's keep it wait and see. Na unatoa comment gani kama haya mahusiano yatakuwa yamekwisha kati ya Zuchu pamoja na Diamond? Tunafahamu wana project nyingi za kazi apart from love. Tuambie hapo chini kwenye comments. I go by the name of Zakrisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.